Kosa la tatu linalofanywa na wafanyabiashara wengi ni kuto kuzifuatilia kwa umakini biashara zao. Unapokuwa unafanya biashara, una uhitaji mkubwa sana wa kuwa makini kuifuatilia biashara yako, kufuatilia bidhaa, kufuatilia wafanyakazi wako, kufuatilia biashara yako na kila kilichopo katika biashara yako. Kwa hiyo kama hautafuatilia hivyo vitu, basi itakuwa ni ngumu sana biashara yako kukua. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta unaendelea kuhangaika na kuteseka kwa sababu ya uvivu wako wa kutokufuatilia ama ukosefu wa umakini wa kutokuifuatilia biashara yako. Kumbuka kuwa kuna bidhaa mpya ambazo zinakuja sokoni ambazo watu wanazihitaji, lakini pia kuna wakati mwingine kuna utapeli mpya ambao unakuwa tayari umeingia sokoni. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa umebaki vile vile, hauifuatilii biashara yako na unajikuta unaipeleka biashara yako katika tatizo kubwa. Kwa hiyo kitu cha muhimu na kitu cha msingi ambacho unahitaji kila siku kuikifanya katika biashara yako ni kuifuatilia biashara yako inataka nini, kufuatilia biashara yako inaendaje. Kwa kupitia kufanya vitu vya aina hiyo, basi hiyo itakusaidia wewe uzidi kusogea mbele kila inapoitwa leo. Kwa hiyo acha uzembe, kuwa makini na biashara yako. Kupitia kufanya vitu vya aina hiyo, basi utasababisha kuikuza biashara yako ikawa kubwa. Lakini watu ambao ni wavivu kufuatilia, kujua biashara zao zipoje, biashara zao zinaendaje, wafanyakazi wao wapoje, bidhaa gani ambazo zimeingia mjini sasa zinahitajika, lakini mabadiliko ya bei, mtu anaendelea na kama vile ambavyo ameuza jana, leo anataka auze vile vile kama alivyouza jana. Hilo ni kosa katika biashara. Kwenye biashara una uhitaji mkubwa sana wa kuifuatilia biashara yako. Niseme kuwa asante sana kutazama video hii na Mwenyezi Mungu akubariki.